Leo zimeandaa kikao cha pamoja na viongozi wa serikali na miungano ya madaktari kujaribu kutafuta suluhu kwa mgomo unaoendelea nchini. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha akiwaita madaktari katika mkutano mwingine baada ya kikao cha hii leo, huku juhudi za kusuluhisha mgomo wa madaktari zikishika kasi. Stanley Lugaria na taarifa zaidi.
But Chair,
What you are raising,
Chair, let me just
Chair, if you may allow me.
Order, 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 SG.
Licha ya mahakama hii leo kutoa ilani ikiwataka madaktari kusitisha mgomo wao ili kutoa huduma kwa umma, wakati malimbikizi yao ama mapendekezo yao yakiendelea kujadiliwa, vuta ni kuvute imeendelea kudhihirika baada ya wadau husika kuitikia mwito wa kikao cha pamoja na kamati za afya katika mabunge mawili ya kitaifa.
This county is doing that, this county is doing that. But the Constitution recognized that these people should work together. This Intergovernmental Relations Technical Committee.
Solve part of the problems of employment of doctors by releasing some space in counties. We also must be truthful, ladies and gentlemen, as we have been taught by the number 2 of this country, that things have improved, and the unions, you must also acknowledge sometimes.
Katika kikao kilichowaleta pamoja viongozi wakuu serikalini wakiongozwa na mawaziri Susan Nakhumicha na katibu wake Harry Kimutai na Florence Bore wa afya na leba mtawalia, mwenyekiti wa tume ya kutathmini mishahara ya wafanyikazi wa umma Cecily Mengich, mwenyekiti wa PSC Anthony Mwaniki, miungano ya vyama vya wahudumu wa afya wakiongozwa na KMPDU, KUCO na KUNLO wakijaribu kutafuta suluhu kufuatia mgomo ambao umelemaza shughuli katika hospitali za umma nchini.
That what we were demanding for was the posting of these medical doctor interns as per the collective bargaining agreement.
Interim orders have been issued with respect to the advice of SRC on that stipend.
Madaktari wakikubali awamu ya pili ya mazungumzo na magavana Jumatatu, japo kwa kikwazo kuwa ni sharti swala la malimbikizi ya uuguzi wanafunzi lipewe kipaumbele katika mazungumzo haya, ambapo wanasema zaidi ya vipengee 6 havijajadiliwa.
They said they won't withdraw their strike because we have not told them about the employment of the new doctors. The council governors are at a loss.
Mawaziri Nakhumicha na Bore wakiwasihi madaktari kurejea kazini, huku chini ya lalama zao mbele kama walivyowasilisha zilizosalia zikiendelea kujadiliwa.
So on the issue of internship, we have the two options that have been provided by the CS Labor.
Even as we have mediation that is court aided, the doctors will have gone back to work. Let us not let Kenyans suffer, even in this situation when we have problems coming out of flooding.
Madaktari wameisuta serikali kwa kutotimiza kulingana na makubaliano ya mwaka 2017. Madaktari wameisuta serikali kwa kutotimiza kulingana na makubaliano ya mwaka 2017, wakilalamikia na kuitaka serikali kuwajibikia kumaliza mgomo unaoendelea.
In Kenyatta National Hospital, if SRC was a responsive body, those strikes would have taken place.
We have also raised issues about equity because you cannot pay increase for the clinical officers at the Ministry of Health at the expense of all others.
Stanley Lugaria, Look Up TV.